Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika media yako hii hapa. So ili uwe wa kwanza kupata update zetu, hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo wambea wameweza kuja juu sana ni vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimsuka Naseeb Junior, na kitu hicho hapo ni kama vile kimeonekana kwa upande wa watu wengine kimekuwa kikiwauzi sana, na wengine wakihisi kabisa kwamba inaweza ikawa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumsababishia matatizo Naseeb Junior, na baadaye akawa na tabia chafu kama zile za mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye ni Raphael. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kikizungumziwa sana kwa upande mmoja ama upande mwingine, kutokana na situation ile pale ambayo imeweza kutokea kwa upande wa Zari na Raphael ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Lakini hii yote ilitokea baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kwamba anamsuka Naseeb Junior ili aweze kufanana na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz Simba, ambapo Kerima Story jambo hili hapa hajataka aliache tu likaweza kwenda angani, bali aliweza kusema kwamba mi naomba tu wamfumue nywele baby boy wetu, ambaye hapa akimaanisha ni Naseeb Junior. Lakini pia akasema kwamba Tanasha mtoto kafanana na baba yake, huna haja ya kufosi asuke kama yule wa Sauzi. Na hapo hapo kila mmoja lazima aelewe tu kwamba dongo hilo hapo limeweza kwenda kwa upande wa Zari the Boss Lady, na kusema kwamba inawezekana pia akaweza kumharibu mtoto huyu hapa ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwekwa wazi sana na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba is not good things kwa mtoto kama vile mwanaume kuweza kusuka ama kuweza kufanya vitu ambavyo vinahusiana kama vile vya mwanamke, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akimaanisha Kerima Story kwamba wamwache Naseeb Junior wala wasimsuke, wasimtie mbwembwe na kutaka aweze kufanana kama vile ambavyo ameweza kufanana na Diamond Platnumz, bali hata asiposukwa Naseeb Junior bado atabaki tu kufanana na baba yake Diamond Platnumz, kwa sababu kila kitu ambacho anacho Naseeb Junior moja kwa moja kimekuwa copyright na Diamond Platnumz. E bwana, watu ndio wameendelea pia kumsifia Tanasha, lakini pia hapo hapo wakiendelea kumpondea kiaina kutokana na vile ambavyo amekuwa akimfanya Naseeb Junior, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba inawezekana pia Tanasha akamharibu Naseeb Junior na akawa na tabia mbaya kama vile mtoto wa Zari Raphael aliweza kuwa na. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho sijaongea mimi, bali wameweza kuongea watu ambao niweza kukutajia hapo mwanzo, lakini haya yote yanatokana tu na vile ambavyo kila mmoja angeweza kuongea kitu ambacho yeye angehisi kipo positive kwa upande wake, lakini pia kikawa negative kwa upande mwingine, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na malezi bora sana, lakini pia na malezi ya maana sana, so asingeweza kufanya ujinga wowote ule ili mradi tu eti mtoto wake aweze kuharibika, bali angeendelea kusimama katika upande bora wa kuweza kumlea Naseeb Junior. So bwana, watu wengi wamekuwa wakimwandama sana Shilole kutokana na kuaminishwa kwamba yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa hawajitambui kabisa, na kitu hicho hapo sijajua ni kwa sababu gani Shilole amekuwa akiambiwa maneno hayo hapo. Kusema za ukweli ni ngumu sana kuweza kutambua in reality kwa sababu gani watu wamekuwa wakisema hivyo, lakini in one way or another, labda maybe kutokana na zile changamoto ambazo ziliweza kutokea kati ya upande wake yeye na mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye Uchebe. Lakini watu wengi bana wamekuwa wakiamini kabisa pia moja kati ya watu ambao hauwezi kuwafananisha nao basi Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wako makini sana na angeweza kufanya vitu ambavyo mtu yote ule hata kama angeweza kumdhihaki basi angeweza pia kujisuta mwenyewe na kujiona kabisa kuwa amekuwa akikosea kutokana na kumsema Tanasha Donna Oketch. Da, e bwana, si masiala kwa upande wa Hamisa. Mimi naweza nikampa pole sana tu huko aliko, kwa sababu ni kama vile mambo wanazidi kuwa mengi sana na watu wengi wamekuwa wakimdhihaki sana, wakimtolea maneno ya kashfa, maneno ya kipuzi puzi kwa upande wa Hamisa Mobetto, ili mradi tu wa mind mtoto wa watu. Lakini Hamisa ameendelea kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate, lakini pia wakipenda kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake. Lakini pia Hamisa bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa very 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 creative, lakini pia wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiminya maneno na wakiminya moyo wake, na hataki mtu yoyote ajue kwamba yeye ana feel kitu gani katika moyo wake, bali aliendelea kuwa mstaarabu, aliendelea kuwa mmoja kati ya watoto ambao wana adabu sana na akiwa cool by the way, na hicho ndicho ambacho amekuwa akikifanya Hamisa Mobetto. So bwana, ni kama vile ujio wa Tanasha Donna Oketch watu wengi hawaja utetelekea sana kama vile ulivyokuwa ujio wa Zari the Boss Lady, na hapa ndipo ambapo watu tofauti tofauti wameweza kuongea vitu ambavyo wao wameweza kufikiria na wameweza kuthinki kwamba vingeweza kuwa positive kwa upande wao, lakini pia lazima ujue tu kwamba Zari ni mwanamke wa aina gani, lakini pia lazima ujue Tanasha Donna Oketch pia ni mwanamke wa aina gani. So she is not similar by the way, they are two different, so lazima ufahamu hilo hapo. Zari the Boss Lady ni moja kati ya wanawake wa kiki sana, lakini Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wapo cool sana na asingeweza kutaka mambo yake yaweze kusambaa sana, na ndio maana umekuwa ukiona hata zile kiki za Tanasha Donna Oketch zimekuwa ni chache sana. Fans, kwanza ni kushukuru kwa kuweza kuangalia video zetu japo kwa dakika hata moja tu. Hilo kusema za ukweli nimefurahi, lakini pia nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako chini ya video zetu na kuweza kusema chochote kile, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tu pale ambapo tutakapoweza kuziweka. E bwana, mimi ni PinkLion.